Gangana Info Channel. Subscribe now.
Diploma watanufaika na mikopo hiyo, hususani katika fani za aircraft mechanics and maintenance engineering, pipeline, oil and gas engineering, renewable energy engineering, railway construction engineering, irrigation engineering na agromechanization engineering. Nitoe wito kwa vijana wote wenye sifa wanachangamkie fursa hizo ambazo ni za kipaumbele katika nchi yetu. Ndugu wahandisi, najua nimezungumza na nyinyi kwa muda mrefu na sasa naelekea kuhitimisha hotuba yangu. Naomba niseme yafuatayo. Moja, Wizara ya Ujenzi, chukueni hatua ya makusudi kuongeza ushiriki wa Tanzania kwenye miradi yetu tunayoijenga. Mbili, Bodi ya Usajili wa Wahandisi, jifunzeni kutoka sekta ya madini na sekta ya nishati. Tuleteni mapendekezo mahususi yatakayowezesha Watanzania kuwa na uwezo wa kutosha katika utekelezaji wa miradi hii mikubwa. Tatu, Bodi ya Usajili wa Wahandisi vile vile iandae mpango mahususi wa kuwaendeleza wahandisi wanawake ili waweze kusajiliwa kwa wingi zaidi wanapokuwa tayari wamehitimu masomo yao ya uhandisi. Swala hili litekelezwe kwa ushirikiano na wadau wengine wa uhandisi. Nne, Wizara ya Ujenzi, tenga fedha kutoka vyanzo mbalimbali kwa ajili ya kuwezesha wahitimu wa fani za uhandisi kufanya mafunzo kwa vitendo na hatimaye kusajiliwa kwa wahandisi wataalamu kupitia programu inayoitwa Structural Engineers Apprenticeship inayosimamiwa na Bodi ya Usajili wa Wahandisi, kwa sababu bado tunahitaji wahandisi wengi zaidi wahitimu wapate fursa hiyo na hatimaye kuongeza idadi ya wahandisi mahiri. Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, simamia programu niliyoitaja hapa kuhakikisha kwamba hata wale vijana wamemaliza darasa saba huku chini tunawaandaa, tunawatengeneza, lakini tunawapatia ujuzi wa shughuli mbalimbali za kazi ambazo zitawasaidia pia, zitawaingiza pia kwenye sekta ya ujenzi na watakuwa mafundi, wakati hawa huku ndio wanakuwa wakuu wa taasisi hizo. Tukifanya hilo, tutakuwa na kundi kubwa la watu ambao wanaimarisha sekta ya uhandisi kwenye maeneo yetu. Tano, nitafurahi sana kuona leo mmekula kiapo cha uadilifu hapa. Hivyo basi kila mmoja aende kukiishi kiapo hicho na kutenda kazi kwa kadiri ya kiapo kilichosema. Kama ulikuwa tu umetamka tamka maneno kwa sababu ya upamoja, rudi kisome vizuri. Ili mkimaliza hapa basi kila mmoja akaishi kadiri kiapo kilivyosema na kadiri ulivyokitamka. Ni matarajio yetu kwamba mtafuata mwenendo wa waliowatangulia katika kuboresha sekta hii. Hongera sana, nawatakia kazi njema. Sita, Bodi ya Usajili wa Wahandisi, muendelee kusimamia kwa karibu kabisa wahandisi wote walioko kazini ili waendelee kufanya kazi nzuri ya ujenzi wa taifa hili. Nilipokuwa kwenye kikao cha wahandisi wanawake pale Mwalimu Nyerere, nilitoa mfano wa mradi mmoja ambao walikuwa Watanzania kule Butiama, toka Butiama mpaka pale kwa mzee wa Rioba na kupita kama wanataka kwenda Serengeti na ishia hapo katikati. Ulichukua muda mrefu, lakini sasa hizi wamemaliza. Lazima wasimamiwe wale waulizwe wamekwama wapi ili wasukumwe wafike mahali. Kwanza walikuwa timu moja, lakini baadaye wakasambaratika. Ni nini hicho kilichowasambaratisha? Lazima tujifunze kutoka kwenye mradi ule. Mnaunda timu pamoja, mko saba, mnaanza mradi, mnasambaratika, alafu mradi unakwama. Unapokwama mradi huu ambao tumewapa Watanzania, ujumbe tunaopata hapo kwamba huwa hatuwezi kusimamia miradi, kumbe sio. Lakini ukiuliza huko nini, basi ile advance payment ndio imewavuruga hapo. Ile advance payment, ile mobilization tu, pesa ya mobilization imewasambaratisha wote hapa. Kwa sababu kila mmoja anataka anunue Prado, mwingine anataka kununua VXR, mwingine sasa anataka kununua kiatu cheusi zaidi. Lazima tujifunze. Hivyo mnaona wenzetu wanalala huko huko kambini, anajenga banda huko huko kwenye mradi, kwenye mabati analala huko huko anajenga. Mmeshaona hiyo?
Sio nataka tulale kwenye magorofa huku unajenga mradi, utapata hasara tu. Lazima tubadilike, lazima tubadilike. Kuhifadhi mtaji mpaka umalize kazi. Ukishamaliza kazi unaijua faida hiyo. Faida sasa mkigawana, kila mmoja atakwenda kivyake. Na msisahau kutunza capital kwa ajili ya miradi mingine. Kwa hiyo bodi ya usajili wa wahandisi, kwa ndugu zetu waliopata miradi, watembeleeni, sikieni mafanikio yao, changamoto zao, wasaidieni. Saba, kufuatia maonyesho ya teknolojia, niwatie moyo wadau wote kwa kazi nzuri za teknolojia mnazoonyesha zipelekwe sasa kwa walaji ili zisiishie tu kwenye mabanda maonyesho. Wakati wa maonyesho kumekuwa na tabia kule kuta vitu vizuri tena vya teknolojia ya juu, lakini ni hicho hicho kimoja. Baada ya hapo kinabebwa kinakuwekwa ndani, hakuna hiyo teknolojia tena. Kama umeonyesha kwamba huu ni ujuzi wangu na naweza kuzalisha kitu kama hiki kwa mwezi viwili, vitatu, vinne, kwa mwaka vile vinne mara 12, lakini una shida ya mtaji. Leo serikali yenu imeshazungumza na taasisi za fedha na tayari zimefungua dirisha la wajasiriamali, peleka mpango kazi, na nyinyi mnajua kuandaa mpango wa kazi wa kibiashara. Tunakwama wapi? Tuna NMB, CRDB, tuna Azania, tuna NBC, tuna Benki ya Kilimo na benki nyingine pia zinaunga mkono. Sasa tumeona Mwananchi, si Maendeleo Development Bank, Maendeleo Benki, Mwanga Benki nimeiona hapo, na wameniambia pale wanatoa mikopo kwa wajasiriamali. Sasa mmeshindwa, mnakwama wapi? Si mnataka pesa kama mtaji? Wahandisi, si mnataka pesa? Ziko hapo Mwanga. Hiyo kampuni yako, si mnataka pesa nyie kwa ajili ya kufanyia miradi? Ziko hapo nje Mwanga. Yaani ukitoka tu unakuta Mwanga iko hapo. Lakini ukienda kule mbele kuna CRDB, NMB, wana dirisha hilo la mikopo kwa ajili yenu. Lakini muhimu ya mikopo ni kulipa deni. Sasa hebu muassociate hiyo kukopa na kulipa. Mkijua hilo nadhani tutakuwa tumefanikiwa sana. Sasa la mwisho, mpanue wigo wa ubunifu, utafiti wa kazi mbalimbali za ujenzi. Na kazi hizi sasa muhakikishe kwamba mnapobuni jambo hili nalo liende kwa ajili ya kulifanyia kazi kwenye maeneo husika ili wengi zaidi wanufaike na hiyo. Kwa hiyo haya niliyoeleza yanaweza kuleta tija. Nimalizie sasa tena. Unajua wanasiasa tuna mwisho alafu mwisho na mwisho kabisa. Nishasema namalizia, sasa namalizia tena. Nimalizie hotuba yangu kwa kuwapongeza tena wahandisi wote kwa ushiriki wenu, na niwatakie mkutano huu uende vizuri. Kama nilivyowapa salamu za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, na wao wanawaombea sana na kwamba wana matarajio makubwa. Basi endelesha majadiliano yenu yawe na tija, na niwaahidi kwamba serikali itaendelea kutoa ushirikiano kwa bodi, wizara na kuhakikisha kwamba maazimio tunayofikia kwenye mkutano huu yanafanyiwa kazi na hatimaye matokeo yake yaendelee kuchagiza kukua kwa uchumi wa nchi yetu, na hasa katika kufikia malengo yale endelevu ya nchi yetu. Kama nilivyosema mwanzo, nimeshuhudia, tumeona wageni wetu hapa. Kwa wale wageni mliofika Tanzania, niliwakaribisha, lakini narudia tena kuwakaribisha. Tanzania ni nchi salama, ni nchi ya Watanzania wanaopenda marafiki, na nyinyi ni marafiki zetu, majirani zetu. Mkiwa hapa msirudi haraka haraka nyumbani, baki baki kidogo Tanzania, Leo uko Dar es Salaam, kesho nenda Dodoma. Ingawa mzee injinia kutoka Dodoma, kutoka Uganda alisema ametoka Dodoma, amerudi hapa. Sasa utaenda tena Dodoma alafu rudi tena, lakini uvuke.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.